Watoto ambao hawajakamilisha wiki 37 za ujauzito wamelazimika kuwekwa katika visanduku hivi vitakavyowasaidia kukamilisha ukuaji wao wa viungo tofauti. Hapa ni sharti pawe na usafi wa hali ya juu pamoja na muuguzi atakayewashughulikia watoto hawa ambao hali zao ni nyeti mno.
You need to ensure there is warmth. So the incubator is likely to provide that warmth that is required. Then you have to ensure that you prevent infection. So even in that incubators, you have to maintain standard basic infection prevention.
Hii ni hali ambayo Favor Ayumba anaifahamu vyema. Mama huyu wa watoto wawili, wote akiwapata kabla ya wiki 37 za ujauzito, ananisimulia hali ilivyokuwa.
Lakini mtoto wa pili nilikuwa na bleed. At 2 months I had spotting, but madaktari waliweza kuistopisha, alafu ilipotea. Alafu at 5 months, 25 weeks actually, mtoto tena nikaanza kubleed tena, nikawekwa hospital bed rest. Then at 27 weeks sasa hawangeweza kuipostpone, walikuwa wakijaribu kuipostpone.
Favor ananiarifu kwamba mwanawe alitoka akiwa mdogo mno na uwezekano wa kupata maambukizi ikawa juu zaidi, hali ambayo ilitishia kupoteza maisha yake.
Karibu tumpoteze mara 4 kwa sababu ya pneumonia. Alishinda akipata pneumonia. Ukimfeed maziwa ingeenda kwa lungs yake, so inafanya lungs ina collapse.
Na si yeye pekee, kwani ni watoto 188,900 ambao hawajafikisha wiki 37 za ujauzito huzaliwa kila mwaka humu nchini, huku 8,303 wakipoteza maisha yao katika siku 28 baada ya kuzaliwa. Hii ikiwa ni sawia na watoto 26 wanaofariki kila siku kufuatia maambukizi yanayosababishwa na ukosefu wa kinga thabiti mwilini. Ila madaktari wametaja kuwepo kwa mbinu mwafaka na rahisi ya kupunguza idadi ya vifo hivyo.
And here we are talking about the kangaroo mother care, that is skin to skin for the win. Preterms and low birth weight babies need extra care to keep warm and develop. And we talk about kangaroo mother care. Here we are talking about the prolonged skin to skin of the mother or a surrogate and her preterm or low birth weight baby.
Mbinu ambayo huhitaji takribani saa 20 kwa siku ili mtoto aweze kuwa kwa njia njema na hata kuishi bila wasiwasi wowote. Kenya ikiwa nambari 15 kati ya mataifa 188 kote ulimwenguni ambao huwa na visa vingi vya watoto wanaozaliwa kabla ya kukamilisha siku zao tumboni. Daktari akitaja visababishi vya kupata watoto kabla kukamilisha wiki 37 za ujauzito ni umri mdogo wa mama mjamzito, uvutaji wa sigara, utumizi wa pombe, kushika mimba ya watoto wengi, ukosefu wa lishe bora, shinikizo la damu pamoja na ugonjwa wa kisukari. Leo ikiwa ni siku ya watoto ambao huzaliwa kabla ya kutimiza wakati kote ulimwenguni, wanawake pamoja na madaktari wamejumuika katika hospitali hii kuishinikiza serikali kutenga fedha za kununua vitamizi na vifaa vya kuwalea watoto wanaozaliwa kabla ya kutimiza siku zao tumboni. Kadzo Gunga, Nipashe Wikendi.